Ya Mungu akubariki sana. Hujachelewa hata wewe ambaye hukuwepo asubuhi. Tunaendelea na somo letu linalosema makufuru ndani ya kanisa. Haleluya. Unajua kila mtu ameitwa kwa namna yake. Mimi niseme kwamba mimi ni mhubiri, ni nabii. Mungu aliniambia kwamba ameniita kuwa nabii wa urejesho. Ni mfano wa mtumishi wa Mungu Ezekieli. Ezekieli alikuwa ni nabii wa urejesho. Alikuwa akirejesha wana wa Israeli walipokuwa utumwani. Alikuwa akijaribu kutoa unabii kwa habari ya wao watatoka utumwani, watarudi nyumbani kwao ambako Mungu aliwapanda. Hata sisi Mungu aliniambia ya kwamba amenipa unabii wa urejesho. Narejesha nini? Kulirejesha kanisa kurudi kwenye misingi yake ya kibibilia, au kulirejesha kanisa likae katika hali ya utakatifu na watu wote ambao ni kanisa waweze kuishi na Kristo kama alivyokusudia yeye na kama alivyosema kwenye ahadi yake katika kitabu cha Yohana, ya kwamba mtu atakayezishika sheria zake, mimi na Baba tutatoka huko mbinguni, tutakuja kufanya makao ndani yake, na yule mtu tutakayekaa ndani yake, na ndipo mtaomba chochote Baba atawatendea. Akaniambia ya kwamba sikiliza mwanangu Esther, watu wangu leo wengi wako katika hali ya kuniomba vitu vingi, na watu wengi wako katika hali ya uhitaji, lakini mimi Mungu niliyewachagua, mtu anapokuwa ameokoka tu amegeuzwa kuwa mtoto wa Mungu, hivyo ana haki ya kupata vitu vyote vinavyotoka kwa Mungu. Lakini leo ni vitu viwili tofauti, na ndiyo maana tuko kwenye nyakati za mwisho. Akaniambia ni lazima kanisa langu lirejeshwe kwenye misingi yake au kwenye kusudio la Mungu au la Kristo kuja duniani. Anasema alikuja kurudisha kilichopotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati za nyuma alikuja kurudisha waliokuwa wamepotea kutoka kwa Adamu. Kwa sababu mfumo wa kimungu, Mungu aliumba wanadamu wote tukae na Mungu. Lakini Kristo alikuja kurudisha ile hali ya kukaa na Mungu tena. Lakini huwa ninasema kila siku, alikuja kurejesha katika roho, na kisha hii mili yetu iweze kukaa na Kristo ingawa Kristo haonekani. Na ndiyo sababu hasa ya kumfanya Yesu Kristo afe pale msalabani. Maana yake ni nini? Yesu Kristo alitaka kurudi au alitaka kusurubisha huu mwili wenye dhambi, na kupitia kusurubishwa kwake ili sisi wenye dhambi tusamehewe, lakini sisi tuliolisi habari ya udhaifu na mauti na kuzimu tuweze kuponywa, tuweze kukombolewa, lakini tuweze kuokolewa pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine anaposikia nabii anatarajia kusikia yale yanayoonekana sana katika mitandao na mambo mengine yote. Ni kweli na sio vibaya, lakini mimi ni tofauti kidogo. Kazi yangu kubwa ni kulirejesha kanisa au kuwarejesha watu wa Mungu kumtambua Kristo ni nani kwenye maisha yao, na kila mmoja atamani kukaa na Mungu. Wangapi wanatamani kuishi na Kristo katika maisha yako kila siku? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaendelea na somo letu la makufuru ndani ya kanisa. Lakini ngoja kwanza nielezee. Mtu mwingine anaweza akajiuliza kwa nini utoke huko Dodoma mpaka uje huku uwanja wa ndege? Nakumbuka hii huduma nimeanza mwaka jana, sio kwamba nilikuwa sihubiri huko nilikokuwa ninaitwa sehemu tofauti tofauti ndani ya nchi na nje ya nchi. Nakumbuka mwaka jana, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 7. Nilikuwa na safari, nilienda Kenya. Nilipotoka Kenya kihuduma, wiki iliyofuata nilifika nyumbani, ilikuwa Jumapili, na Jumanne nilisafiri kuelekea Kongo. Bwana Yesu asifiwe, Kinshasa. Nakumbuka niliporudi tu kule, na wiki lile lile nilirudi Jumanne, Nakumbuka Jumatano niliingia kwenye kupata mwelekeo. Mimi kawaida yangu ninapomaliza kitu kingine naingia kupata mwelekeo, ni kitu gani ninachotakiwa kufanya. Nakumbuka nilikuwa katika maombi ya siku 3, nilikuwa nimefunga nikiwasiliana na Bwana. Haleluya. Nikasikia sauti ikiniambia, Esther, kwa sababu niko karibu nataka kurudi. Akaniambia, imetosha sasa kwenda mjini, nataka ufanye kama mimi nilivyofanya. Akaniambia katika kitabu cha Marko, Yesu Kristo alikuwa akizunguka mjini na vijijini. Simaanishi kwamba mjini sitahubiri, hapana. Hata juzi nimetoka Nairobi, haleluya. Nitahubiri kote, lakini mission yangu ambayo nimepewa kwa muda niliyopatana na Mungu, nitazunguka vijijini. Na kwa sababu sikuwa nimewahi kwenda vijijini kiukweli, nimeanza mwaka jana. Haleluya. Nikamwambia Bwana niko tayari. Aliniambia neno hili, nenda kahubiri injili sahihi. Unajua kuna injili na injili sahihi. Injili sahihi ni ile injili inayomuonyesha mtu kwa habari ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini atambue mwanadamu yeye ni nani chini ya jua. Unajua wakati mwingine kuna mtu mwingine anaishi tu. Kuna watu wengine wako kanisani lakini hawajui kwa nini yuko kanisani. Yupo tu. Lakini Mungu alinifundisha vitu vingi siku hiyo. Akaniagiza, akaniambia anza kwenda injili vijijini. Nakumbuka nilianza kazi mara moja, ilikuwa ni mwezi wa 7. Mwezi wa 8 nilianza kwenda huku na huku kwa kadiri ya neema ya Mungu. Anapokuwa ameniambia nenda mahali fulani, siendi kwa sababu naenda, akinipa kibali lazima nitakwenda eneo lile. Haijalishi ni eneo la namna gani, nitakwenda. Haijalishi ni dini gani, nitakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata kama akiniambia nenda msikitini nitakwenda, kwa sababu sio mimi ninampeleka, Kristo aliyeko ndani yangu. Haleluya. Na nakumbuka kwamba Mungu amenipa shuhuda tofauti tofauti. Naweza nikasema mpaka mwaka 2020 nilikuwa tayari nina zaidi ya shuhuda 20. Nilikuwa na zaidi ya jumbe 20 ambazo Mungu amenipa. Nina jumbe nyingi. Jumbe ya mara ya mwisho mwaka jana nimepewa, ambayo amenipa mwelekeo ya kwamba baada ya miaka michache sana Yesu anarudi. Ukiisikiliza lakini kwa makini, mimi nilielewa hivyo. Kama Mungu atanipa kibali nitakisema na hicho. Alinipa, amenionyesha nyakati. Hiyo ilikuwa ni mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo nitazungumza ushuhuda wa makufuru ndani ya kanisa. Naomba tu nisikilize vizuri, leo nitakwenda taratibu sana. Ujumbe nimeanza nao toka asubuhi na sasa tunaendelea. Wale mliokuwepo mnakumbuka niliishia katika kitabu kile cha Ezekieli sura ya 8 na mstari wa 14 hadi 16. Tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka alipokuwa akinielekeza kwa habari ya kitabu hiki, na mara alinipa tena kitabu cha Ezekieli sura ya 3. Akaniambia, sikiliza mwanangu Esther, ninakutuma kwa watu wenye lugha moja na wewe, lakini wenye uelewa moja na wewe. Alinionya sana akaniambia, sikiliza, usiogope, kwa sababu nimekufanya mimi kuwa na uso mgumu mbele yao. Nakumbuka hiyo siku aliniletea watu wenye majina ya kichungaji wengi sana, wanaume kwa wanawake, mbele yangu, na kisha nikawa naona namna wanavyopambana na mimi. Maana yake nini? Mungu alikuwa akiniandaa kwa ajili ya hilo, na kweli hilo nimekutana nalo. Lakini niseme ya kwamba ndani ya hii miaka 3 ambayo nimehubiri kwenye mitandao, namshukuru Mungu, kuna asilimia kama sio nusu, ni asilimia robo tatu watu wamebadilika. Mchungaji, unaweza tukamshukuru Mungu kwa hilo. Ni wachache sana. Sasa watu wanaanza kuelewa injili ya utakatifu mwili na roho. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa hilo kabisa. Kuna matunda makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua katika kitabu cha Ezekieli, Ezekieli sura ya 3.
Ndio.
Ezekieli sura ya 3 na mstari wa 6 mpaka wa 8. Unaweza ukasoma.
Tunaweza tukasoma kwa pamoja Ezekiel sura 3 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Ndiyo.
Kama umefika hapo tunasoma. Si kwa watu wa kabila nyingi wenye maneno mageni na lugha ngumu, ambao huwezi kufahamu maneno yao. Bila shaka kama ningekutuma kwa watu hao wangekusikiliza, bali nyumba ya Israeli hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawanisikilizi mimi. Maana nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi. Tazama, nimeufanya uso wako kuwa mgumu juu ya nyuso zao, na kipaji cha uso wako kuwa kigumu juu ya vipaji vya nyuso zao. Imeishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaniambia ya kwamba, nakumbuka hiyo siku, naomba nikukumbushe kwamba kwenye huu ushuhuda hata yule niliyemuona alikuwa ni wa kanisani kwetu. Yule niliyemuona kwenye ufunuo huu alikuwa ni wa nyumbani kwetu, alikuwa ni binti wa nyumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ujumbe huu nilipata, ilikuwa ni siku ya kuamkia Ijumaa. Mungu akaniambia, nataka Jumapili usimame uanzie nyumbani kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Usimame uanzie kanisani kwenu. Na kweli nakumbuka nilivyoamka, nilikutana na baba ambaye ndiye baba yangu na ni kiongozi wetu sisi wote. Nikamweleza, akasema ujumbe huu umepata ruhusa, kesho utasimama kuuzungumza. Nakumbuka niliuzungumza kuanzia kanisani kwetu kabla sijaenda popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara Bwana akanichukua katika roho. Ninakumbuka hiyo siku akanichukua katika roho. Nikakutana na makanisa tofauti tofauti. Ndiyo chanzo cha Bwana kuniambia haya sio makanisa, ni mahekalu. Nisikilize vizuri. Kwa nini ni mahekalu? Hekalu hili jengo sio kanisa. Hili ni hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia hili jengo ni hekalu, kanisa ni mtu binafsi. Akaniambia hata huu mwili wangu ni hekalu la Mungu, lakini neno kanisa ni mtu au ni watu waliotengwa maalum kwa ajili ya Kristo, ni watu au kwa kifupi ni watu waliombeba Kristo. Haleluya. Ni watu waliombeba nani? Kristo. Akaniambia haya yote ni mahekalu. Na mara nikashuhudia, kulikuwa nilipelekwa kwenye makanisa makubwa na yenye upako, yenye watumishi wenye upako. Nilishangaa sana. Nikaona watu wengi wanatoka kanisani, walikuwa maelfu ya watu, lakini nakumbuka nilimuona mwanamke mmoja. Huyo mwanamke nakumbuka hiyo siku alikuwa amevaa kilemba. Nakumbuka kabisa alikuwa amevaa tena kilemba cha kitambaa, hicho kilemba kilikuwa ni cha kitenge, lakini alikuwa amevaa gauni, alikuwa amevaa gauni la kitenge na amefunga kitenge chake kama wanawake wa huku walivyozoea kujifunga au nilivyozoea kuwaona mama zangu wakati nakuwa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishangaa sana. Akaniambia hebu tazama alivyo. Nilipotazama nikagundua yule mwanamke alikuwa amefunikwa na utukufu. Akaniambia utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanichukua tena katika roho, akanipeleka kwenye kitu kinachoitwa bustani ya Edeni. Watumishi wa Mungu, niliona lile eneo kunakoitwa bustani ya Edeni. Unaweza ukaniuliza ulionaje? Niliona katika roho, kwa sababu ni miaka mingi imepita, bustani ya Edeni haijulikani ni wapi. Haleluya. Akanipeleka katika roho, nikaona lile eneo lilivyokuwa na ustawi wa ajabu sana. Watumishi wa Mungu, nilishangaa. Nilimuona Adamu na Hawa, na ninataka nikuondoe kwenye akili ya kufikiri Adamu na Hawa walikuwa ni wazungu. Acha hiyo fikra. Haleluya. Naweza nikakwambia hawakuwa Waafrika na wala hawakuwa wazungu. Sasa utajiongeza mwenyewe walikuwa ni watu wa aina gani. Niliwaona wale watu walikuwa ni wazuri sana, wenye kupendeza. Walikuwa wako uchi, lakini usingeweza kuona utupu wao. Nilishangaa sana.
Ule mfano wa utukufu niliouona kwa yule mwanamke, niliuona kwa Adamu na Hawa. Kulikuwa na utukufu umewafunika mfano wa vazi. Haleluya. Niliona kulikuwa kumefunikwa wale watu, huwezi kuuona utupu wao. Walikuwa ni wazuri, wenye rangi yenye kuvutia, wenye utukufu wa kimungu, na Mungu alikuwa akifanya fellowship na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia, umeona Esther? Nikamwambia maana yake nini? Na ndipo Bwana akaanza kunieleza kwa habari ya makufuru ndani ya kanisa. Utanielewa huko mbele. Ninakumbuka, nataka nieleze ushuhuda wote afu nitakueleza huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nimesema leo nitashuhudia kwa namna ya kufundisha. Naona kuna hata kama utakuwa na swali nitakuwa nimeyajibu maswali yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ninashangaa, Bwana akanichukua tena. Akanichukua tena. Akanipeleka mtu mmoja aliyekuwa anakata roho. Nisikilize vizuri. Nikamkuta mtu mmoja anakata roho. Nakumbuka alikuwa ni mwanamke wa Kiafrika. Huyo mwanamke wa Kiafrika nilikuwa nikishuhudia alivyokuwa anapiga kelele, anarusha mateke. Huwa ninasema kila siku, ni mara nyingi sana Mungu amekuwa akinichukua kunipeleka kunionyesha mtu anavyokufa, namna anavyohama kutoka hii dunia kwenda dunia nyingine. Nisikilize, usijidanganye. Wewe mwanadamu uliyezaliwa chini ya jua, ukatae usikatae, kuna maisha baada ya huu mwili. Mwanadamu nilipoumbwa hapa ni huyu ninayeonekana, lakini kuna huyu asiyeonekana, huyu asiyekufa. Nisikilize, ukisikia mtu amekufa, maana yake amevua vazi lake linaloonekana, akabaki huyu asiyeonekana. Na huyu ndiye anayepokea hukumu, na huyu ndiye tunayempambania asije akaishi maisha ya umilele katika mateso. Ukiwa duniani, sikiliza, hakuna sababu ya kulinga kwa sababu wewe ni mzuri, hakuna sababu ya kulinga wewe una pesa, hakuna sababu ya kulinga wewe unakula vizuri, hakuna sababu ya kulinga wewe ni mfupi, sijui wewe ni mrefu, sijui wewe ni nani. Hapana, sikiliza, huu mwili, huyu Esther, ngoja nikupe mfano. Huyu Esther kwa hapa duniani anaonekana ni dhaifu. Siku moja Mungu nilimuuliza kitu hiki. Hivi Mungu, siku mimi nikifa nitakapoenda mbinguni, na mbinguni nitakuwa mlemavu? Hapana. Siku moja ninakumbuka Mungu akaniletea sura yangu halisi. Na tena akianza kunichukua ndio huwa ninajiona Esther ni nani. Huu ni mwili tu wa hapa duniani ambao utaishia kwenye udongo. Ninakumbuka mara nyingi sana anaponichukua, huwa akija akinigusa, mwili huwa ninauvua, unabaki chini, na kisha Esther wa ndani ndio huyo huwa anapokea haya mafunuo yote unayoyasikia. Nisikilize vizuri. Hii dunia, kama unaona hapa tunaishi, tunatembea na miguu miwili, kuna dunia mbili. Siku moja Bwana aliniambia kuna dunia mbili chini ya jua. Kuna dunia isiyoonekana na dunia inayoonekana. Na dunia isiyoonekana ndiyo inayoongoza dunia inayoonekana. Unaweza usinielewe. Mungu akasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu akatawale, akafanye hivi na hivi. Huyo mtu katika ulimwengu wa roho alikuwa amekwisha kuumbwa na alikuwepo. Hey, haleluya, alikuwepo. Lakini Mungu alipotamka lile neno, na hilo neno ndo wakaanza kuchukua nafasi kumtengeneza huyo aliyeonekana, na huyo mtu asiyeonekana ambaye aliumbwa tangu milele, alikuwa akifanana na malaika, na huyo ndiye atakayekuja kwenda kuhukumiwa na Mungu. Na huyo ndiye atakayelisi moto wa milele, na huyo ndiye atakaye kwenda mbinguni. Na mpaka sasa hivi wengine wako paradiso waliovua hii mili yenye kufa, wengine mpaka sasa hivi wako kule kuzimu wanalia na mateso, wapo. Nakumbuka kwenye shuhuda zangu kuna ushuhuda mmoja ambao Mungu amewahi kunionyesha ndugu zangu. Mimi nilizaliwa na baba mganga. Ndio.
Mimi baba yangu alikuwa ni mganga wa kienyeji kabisa kabisa, na mimi ni mzaliwa wa mwisho kwao, kwa baba yangu. Na baba yangu alikuwa akinipenda sana, na ninaamini tu kwamba Mungu alimchukua mapema ili mimi niweze kuokoka. Inawezekana nisingeokoka, inawezekana ningefundishwa uchawi, inawezekana ningefundishwa uganga, lakini Mungu baba yangu alimuondoa mapema. Na haya yote niliyoyapitia nikateseka na kila aina ya uhatima, lakini ni kwa sababu Mungu alimuondoa baba yangu nikiwa mdogo sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona yule mwanamke alivyokuwa anahangaika. Nisikilize, mtu anapotaka kufa dakika chache huwa anaona anakokwenda, macho ya rohoni, kwa sababu tayari anaanza kuhama taratibu katika mwili, anaanza kuhama taratibu. Macho yake ya kawaida huwa yanafunga, anaanza kuona ya rohoni. Na ndio maana wengi watu wanapokufa, wengine wanapiga makelele, wengine anasema jamani nisaidieni, wengine anasema jamani naona sijui wanakuja kunichukua. Wakati mwingine sio hata wachawi, kuna malaika huwa wanashuka wawili kwa ajili ya kuchukua roho ya mwanadamu au kumvuna. Haleluya. Nikashuhudia yule mwanamke alikuwa anapiga kelele sana. Alipokuwa akipiga kelele, nikaona kufumba na kufumbua, walishuka malaika wawili. Mimi natumia neno malaika. Sikiliza, shetani hajawahi kuumba kitu chochote. Biblia inasema wakati shetani ameasi, aliasi akatupwa pamoja na theluthi moja. Nisikilize kwa makini. Mungu wakati ameumba, aliumba makundi 12 ya malaika kwa ajili ya utendaji na kumsaidia yeye Mungu. Nisikilize, wakati shetani anaasi, aliasi na kila kikundi kulikuwa na theluthi aliyoshuka nayo kuzimu. Na ndiyo maana wapo viumbe wanaochukua roho kwa ajili ya kupeleka kuzimu, na yupo yule malaika ambao walisalia kule mbinguni kwenye kipengele cha kuchukua roho, wapo na wenyewe. Sasa nisikilize, mara nyingi nilishuhudia hivi, nikaona malaika wale huwa wanashuka kwa pamoja, na wote huwa wana mihuri mikononi, na kila mmoja huwa wana faili. Na ndipo nilijifundisha. Bwana alianza kunifundisha, mwanadamu anapokuwa amezaliwa, siku ya kwanza umezaliwa, unaandikwa kwenye ulimwengu wa walio hai ya kwamba umezaliwa. Nisikilize, mara nyingi sana watu tunatakiwa kujua, na nimesema nafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, hata Yesu wakati amezaliwa, Biblia yangu inaniambia malaika walishuka kutoka mbinguni, si ndio? Wakawatokea wachungaji, wakaanza kumtambulisha ya kwamba yeye ni nani, amezaliwa kuwa nani chini ya jua. Na nisikilize, Yesu kuna neema tu iliyotokea wachungaji wakasikia. Lakini nakwambia hivi, hata mtoto wako siku amezaliwa, anapozaliwa tu huwa anashuka na malaika kumtambulisha duniani. Huwa anashuka na malaika kumtambulisha duniani ya kwamba yeye amekuja kufanya nini. Na mara nyingi sana dunia huwa inatuharibu, inatuharibia ndoto zetu, inatuharibia mwelekeo wetu, na ndio sababu mambo mengi hayaendi kama inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaona wale malaika wameshuka. Neno malaika naweza nikatumia kwamba ni kitu kitakatifu au ni kiumbe kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Niliona yule malaika wa Mungu na yule mtendakazi wa shetani, yaani muasi. Nikaona wameshuka, wote walikuwa na mihuri. Lakini yule mwanamke wakati anatapatapa, nikashangaa sana sana. Kabla ya roho yake haijavunwa, walianza kusoma mafaili. Tangu alipoanza kujitambua, tangu alipoanza kuhukumiwa kwa makosa yake mwenyewe, nikashuhudia wanamshtaki. Mara kufumba na kufumbua, nilishuhudia viumbe watatu wameshuka. Kumbuka mwanzo wa ushuhuda huu nimesema nilimuona yule binti alipoenda kule kuzimu, alipanda na viumbe watatu. Na hao viumbe watatu Na hao viumbe watatu walikuwa, mmoja alikuwa anasimamia kucha, na mmoja alikuwa anasimamia nywele, na mmoja alikuwa anasimamia ngozi, yaani kwa maana ya mafuta ya kujichubua. Nikashangaa, no, walishuka viumbe wanne. Nilishangaa sana. Yule mdada alikuwa ni mzuri, nilivyokuwa namuona kwa muonekano, alikuwa ni mdada mzuri, lakini alikuwa na ngozi inayong'aa sana. Niliona alikuwa na rangi nyeupe. Lakini cha ajabu, yule mwanamke kwenye kichwa chake alikuwa amesokota nywele zenye rasta ambazo zinaitwa ni nywele za Kimasai. Wangapi mnazitambua hizo nywele za Kimasai? Zile wanasokotaka wa Masai. Jamani, hamzijui? Huo ni uongo. Hamzijui? Huku wa mama, unajua wasipoelewa watakuwa wanasema tu ni utakatifu, wakati kumbe shetani anawamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnazijua hizo nywele? Mnazijua, si ndio? Kwa hiyo niliona alikuwa amesokota hizo nywele, zilikuwa ni ndogo ndogo sana sana. Sasa mimi sijui alikuwa anakufa kwa sababu gani, sijui. Kwa sababu nilimkuta anakata roho basi. Sijui alikuwa anaumwa, sijui alipatwa na nini, siwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona yule kiumbe niliyemuona alipanda na yule dada alikuwa anasimamia nywele, mwenye nywele nzuri, alishika kwenye kichwa. Halafu maneno hayo jamani sitayasahau. Alizungumza akasema hivi, huwezi kuondoka na vitu vyetu, hivi vinarudi vikatumiwe na walio hai. Alivuta kwa hasira. Kule nilikuwa namuona alikuwa na uso wenye kubembeleza. Alivuta kwa hasira, na nilishuhudia zile nywele ziling'oka pamoja na ngozi yake, na nilishuhudia fuvu la mtu. Hakuwa hapo bado, alikuwa hajafa, na akawa anapiga kelele kwa maumivu makali. Hakuna aliyekuwa akiona, hakuna aliyekuwa akimsaidia. Nilichoshuhudia, ndugu zake walikuwa waking'ang'ana kumkandamiza, kumzuia anavyojitupa, anavimba afu anajitupa pale kitandani. Mara nyingi sana wakati mwingine ndugu zetu wanapotaka kukata roho tunashuhudia hayo mambo. Wanateseka, mtu anakufa kwa mateso, mnafanya kukandamiza mpaka kufunga kamba kama ng'ombe mnachinja, lakini ni kwa sababu anateseka, na kwa macho ya kibinadamu hakuna anayeona. Bwana Yesu asifiwe. Ilinisikitisha sana hichi kitu. Na mara nikamuona yule kiumbe mwingine alichukua kwenye kucha. Yule mwanamke alikuwa ameweka kucha kwenye miguu na mikono. Wanawake wa mjini wana shida, na kwambia afadhali huku kijijini. Niliona yule kiumbe alivuta zile kucha, aling'oa, nilizibaki nyama tupu. Na yule mwanamke alikuwa akipiga kelele kwa uchungu mkubwa, siwezi kuuelezea. Na mara nyingi sana ninapokumbuka mambo kama haya, huwa ninaona picha mbele yangu. Wakati mwingine ninapokuelezea hivi unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini nikwambie mtumishi wa Mungu, inatisha. Na wakati mwingine ukiniona nalia usishangae, machozi yanatoka menyewe kwa sababu inatisha. Huwa ninasikia maumivu kutoka huku ndani, huwa ninaona namna alivyokuwa akiteseka yule mwanamke, ninahisi yale maumivu. Je, ningekuwa mimi au angekuwa mtoto wangu, angekuwa mama yangu, ni kitu gani kilikuwa kikitokea? Bwana Yesu asifiwe. Nilishangaa sana. Yule kiumbe mwingine alikuja, nakumbuka yule mwanamke alikuwa na kope pia. Unajua wanawake shetani ametukamata sana, na utanielewa vizuri. Haleluya. Nikashuhudia kiumbe mwingine aling'oa hizi kope. Kumbuka kope zilikuwa zimeunganishwa na kope za kawaida, ziling'oka zote. Lakini cha ajabu hakukuwa na mtu anayeona yale matukio. Nilikuwa naona mimi peke yangu ambaye nilipelekwa pale na Kristo, na Kristo alikuwa amesimama akiniambia, tazama mwanadamu namna anavyojiua, tazama mwanadamu anavyojitesa. Nilimuumba mkamilifu, lakini amejifanyia maumbuzi ya ajabu mpaka yeye mwenyewe anajiharibu. Na kisha nikashuhudia yule wa mwisho, ndo kiboko watumishi wa Mungu, yule aliyemdanganya mwanamke kutumia mafuta yenye kuchubua ngozi yake, mafuta yenye kubadilisha rangi yake. Nilishuhudia alikamata hii ngozi, alimvua kama vazi, akamwambia hivi, kamwe huwezi kuondoka na hivi vitu kwa sababu uliviuza kwetu. Nisikilize vizuri.
Mwili wako unapokuwa umeuambatanisha na vitu vya shetani, umemuuzia. Utakapokuwa nywele yako umeiunganisha na nywele bandia, umeuzia yule mwanzilishi wa vitu bandia. Hivyo sio vya kwako, na wala sio wewe, sio mmiliki, na wala sio Mungu wako mmiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona maumivu makali sana, na mara ya kushuhudia yale mateso yote, yule mchukua roho wa kuzimu nilimuona alinyosha muhuri wake na aligonga kwenye paji la uso, na kisha alichukua ile roho. Alivuliwa, ule mwili ulibaki pale. Yule mwanamke alipiga makelele akanyamaza, na kisha akapumua pumzi ya mwisho. Alipopumua pa, nikaona ananyanyuka, na kisha akashikwa mkono pale pale, alifungwa miguu na mikono. Siwezi kujua alipelekwa wapi na yule mwenye kumchukua, lakini niliona alitupwa kuzimu, kwa sababu watendakazi walikuwa ni wale wa kuzimu. Na yule malaika wa Mungu aliposhindwa aliondoka kupeleka habari ya kwamba huyu mtu amepotea. Akaniambia Yesu, sikiliza, nilikuja kuokoa kilichopotea. Maana yake mwanadamu alipotea toka kwenye bustani ya Edeni. Na kisha Bwana akaanza kunieleza, nikaona alipokuwa kule bustani ya Edeni namna walivyokuwa wanawasiliana na Mungu, Adamu na Hawa. Lakini mara baada ya kudanganywa na shetani, ule utukufu uliondoka. Na ndipo mwanadamu akaanza kujiona yuko uchi. Alipojiona yuko uchi, maana yake alipoteza mawasiliano na Mungu. Kwa lugha nyingine, aliondoka kwa Mungu, akamkaribisha shetani katika maisha yake ya kwamba yeye amiliki. Na ndipo Mungu, kwa sababu mwanadamu aliumbwa maalumu awe na ushirikiano na Mungu, na ndio maana Biblia inasema ya kwamba mwanadamu alikabidhiwa vyote chini ya jua. Haleluya. Yesu Kristo akaja kurudisha umiliki tena chini ya jua kupitia kumwagika kwa damu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara Bwana akanichukua akanipeleka mahali fulani, akaniambia, Esther, sikiliza, mimi sipendezwi kabisa na watu wangu kutokushika sheria. Akaniambia, sikiliza, sheria zangu zipo katika kanisa, na mimi ni Mungu ninayetambuliwa kwa sheria. Hakuna ufalme usio na sheria. Akaniambia ya kwamba neno wa Kristo, sisi ni tunawakilisha ufalme wa Mungu kamili, au neno kanisa ni nguvu ya Mungu chini ya jua. Neno kanisa, watu wa Mungu, ni nguvu ya Mungu katika jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo akanichukua akaniambia, je, mimi napendezwa na uzalimu wa namna hii? Ninakumbuka akanipeleka mahali fulani, nilimkuta mwanamke mmoja Mtanzania, siwezi kumtaja jina, sitamtaja jina. Nakumbuka aliponipeleka kwenye madhabahu fulani, nilimkuta mwanamke aliyekuwa anahubiri katika madhabahu. Huyo mwanamke alikuwa ni mzuri, ni mzuri, sio alikuwa mzuri, ni mzuri kwa sababu mpaka leo yupo anaishi na mpaka leo anahubiri Tanzania na watu wengi wanamfuata sana sana. Ni mwanamke mhubiri wa Kitanzania. Akanipeleka. Nakumbuka hiyo siku alikuwa amevaa nguo fupi mini zinazojulikana kama mini. Ni nguo iliyokuwa imevuka magoti, lakini huku nyuma ilikuwa na mpasuo. Huyo mwanamke alikuwa amevaa nguo ya mikono mifupi ya hivi kama nini hii, kama vesti. Hii mikono yote ilikuwa wazi, nakumbuka hivyo. Lakini kwenye shingo yake kulikuwa na cheni, kulikuwa na mapambo ya kila namna. Kwenye kichwa chake alikuwa amevaa wigi refu, tena refu sana, akifanya hivi akitikisa kichwa utafikiri Muhindi, nywele zake original. Akihubiri anafanya na hivi. Niliona vile alikuwa na wanja kama Yezebeli, kama Yezebeli. Alikuwa na lipstick, alikuwa amepaka makeup, amebadilisha, na alikuwa na kope, na mikono yake kulikuwa na kucha. Tena nakumbuka zilikuwa ni kucha ndefu, alikuwa amepaka rangi nyekundu. Nakumbuka hiyo siku Bwana akaniambia, unaona wanavyo nikufuru watu wangu. Nilimuuliza maswali mengi. Kwanza nakumbuka mimi nilipookoka, alipoanza kunitumia tu, aliniambia Nilikuwa nina nywele za kwangu mwenyewe, lakini nilikuwa nimeweka dawa. Sitaki niende huko, ni ushuhuda mwingine. Ngoja nijaribu kukueleza hata hivyo. Nakumbuka wakati naokoka nilikuwa na nywele hizi za kwangu, lakini mimi nilikuwa ni mpenzi wa kuweka nywele zangu dawa. Na nywele zangu, asili yangu nywele zangu ni ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Nywele zangu hata nisiposuka ni ndefu. Nikiziacha mwaka mzima ni ndefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipindi kile nilikuwa natunza nywele kwa kuenda saluni. Ninapaka dawa, ninakuwa kama nina nywele za kizungu. Kwa kipindi kile nilikuwa ninajikilimu. Kwa kipindi kile naokoka, nilikuwa ni binti mmoja mwenye shida ya matatizo, lakini nilikuwa najipenda, najikilimu. Nimetoboa masikio, nilikuwa na heleni na vitu vyote nilivyokuwa wanawake wengi huvaa nilikuwa natumia kipindi naokoka. Kipindi nimeokoka nilisikia tu ndani yangu kwamba nikijitazama hivi sijipendi tena. Niliacha kujikilimu. Nilipokuwa nikiendelea nikashangaa hamu ya kuvaa heleni. Yani ukijiangalia kwenye kioo hujipendi, nashangaa najichukia, lakini nikibaki natural najipenda. Nikashangaa sana. Mungu alinibadilisha taratibu. Siwezi kusema kwamba leo leo nilibadilishwa, hapana. Lakini nakumbuka siku moja tayari nimeshaokoka kama nina miezi 6 hivi, nikiwa ninaendelea na nywele zangu. Nakumbuka siku moja nimetoka saluni kulitachi nywele zangu. Nimelala usiku nikaota ndoto. Nikaona nimeenda mahali nikamkuta mwanaume mwenye nguvu na alikuwa na upanga. Upanga huo ulikuwa wenye makali kuwili, na kulikuwa na kundi la watu ambalo siwezi kukueleza, watu maelfu, lakini yule baba alikuwa anaua watu, damu zimetapakaa sana. Hasa mimi nimesimama pembeni naumia kweli. Kwa nini huyu anaua watu? Kwa nini? Watu walikuwa wanachinja kwa machinjo ya ajabu na hawana uwezo watu wa kujitetea. Sasa wakati nashangaa, nikasikia sauti, ni wewe umeua uhai wa nywele. Nikastuka. Wakati nastuka machozi yananitoka. Nikaanza kutubu. Nikaanza kusikia sauti inaniambia umeua uhai wa nywele. Nywele zilikuwa kipilipili, nywele zilikuwa za Kiafrika, umezigeuza. Ni kitu gani kinachoifanya nywele kutoka kwenye hali ya ugumu mpaka iteleze? Ni kitu gani? Ni dawa, maana yake inaua. Akaanza kunifundisha. Jamani wapendwa wangu, niliamka asubuhi na mapema kabla ya kitu chochote, nikaenda saluni, nikaenda kuzinyoa zile nywele. Tangu pale nikaacha. Lakini Bwana akanifundisha ni kwa nini kwenye Biblia aliwaambia wanafunzi wake Yesu mwenyewe kwamba yeye Mungu hata unywele mmoja hautapotea, halafu wewe unaenda kuuharibu. Na ndipo pale aliponifundisha kwamba kuna mawasiliano mengi ya kiroho watu wameyapoteza katika miili yao. Kuna mawasiliano ya kiroho. Akanipa mfano, sikiliza. Kwa mfano, wangapi unapopita labda mahali fulani unashangaa nywele kama zimekusanyana katikati hivi? Wangapi mlishawahi kushuhudia hiyo hali? Nikwambie, unajua nini? Nywele yenye dawa haiwezi kusensi. Nywele yenye vitu vya bandia haiwezi kusensi hivyo. Na ndipo akanifundisha kwamba Mungu kila kiungo anataka kukitumia kwa ajili ya kuwasiliana na ufalme wa rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka hivyo. Haleluya. Bwana akaniambia wanadamu wengi wamepoteza uhai au asili ya kwao. Ninakumbuka yule mwanamke mhubiri aliyekuwa anahubiri, amevaa wigi, amevaa kila kitu, vitu vya bandia. Yaani ukimtazama hana hata kimoja cha asili. Asili yake alishaiua, asili yake alishaiondoa. Na viatu virefu. Wanawake mara nyingi tunapovaa jamani, sijasema ni dhambi. Naomba nieleweke. Natoa ushuhuda. Sijasema ni dhambi kuvaa viatu virefu. Naelezea mazingira niliona. Naomba nieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amevaa kiatu kirefu. Na mara nyingi mwanamke ukivaa kiatu kirefu, hata kama huna umbo, kiatu kirefu kina aina ya kukutengenezea umbo, lazima ubinuke. Amebinuka mtoto wa kike. Nilishangaa sana, watumishi wa Mungu. Na mara kufumba na kufumbua akasema, nataka nikuonyeshe mfano. Alishusha mwanamke anayeitwa kahaba. Nisikilize. Halafu wakawa wote pale wamesimama. Yeye anayehubiri na yule kahaba ni kitu kimoja. Yesu akaniuliza, Aliniuliza swali akaniambia, kati ya huyu na huyu mtoto wangu ni yupi? Eti ungekuwa wewe ungejibu vipi? Jamani wa mama, ungekuwa wewe ungejibu vipi? Yaani kati ya kahaba na mhubiri ungejibu nini sasa? Wanafanana? Yaani alichonacho kahaba ndicho alichonacho mhubiri, si ndio? Ambaye ndio mtoto wa Mungu, ambaye ndio Biblia inasema kuupenda ulimwengu, kumpenda Mungu hakuko ndani yake. Je, ungekuwa wewe ndio Esther, Yesu anakuuliza hivyo, ungejibu vipi? Ungesemaje? Nisaidie. Nilihisi kuchanganyikiwa. Nikaona hakuna maana. Lakini wakati naona yale matukio nilimuuliza maswali mengi. Kwa sababu yule mwanamke kabla ya hapo nilikuwa nikimfuatilia, nilikuwa nikishuhudia mapepo yanatoka. Akisema kwa jina la Yesu mapepo yalikuwa yanatoka. Nilishuhudia watu wakishuhudia wameombewa, walikuwa wagonjwa wameponywa. Nilimuuliza swali pale pale. Kwa sababu mimi nakumbuka mara baada ya kunyoa zile nywele alinitokea kupitia unabii wa mama mmoja alitoka Kigoma. Sio alinitokea yeye mwenyewe kuniambia mimi nifunge kilemba. Mama mmoja alitoka Kigoma, alipokutana na mimi akaniambia, wewe Esther, Mungu ananiambia ufunike kichwa. Na mimi huwa nina tabia ya kutii. Madam kitu akinipeleki kufa, sina shida. Nilianza kufunga kilemba. Na ninakwambia ukweli, kanisani kwetu nilikuwa nafunga kilemba mimi peke yangu kipindi kile. Nisikilize vizuri. Nilikuwa nafunga kilemba kanisani kwetu mimi peke yangu. Mme wangu, wa mama wengine wanamfuata wanamwambia, huyu dada anakuzeesha, anakufanya uharibikiwe. Namshukuru Mungu aliyenipa yule mwanaume, hakuwahi kuwasikia watu walivyokuwa wanamfuatilia na kumwambia mwanamke gani anajizeesha, wenzake wanapendeza, havai nguo fupi. Nakumbuka siku moja mume wangu alininunulia sketi fupi, nikamwambia siwezi kuvaa nguo fupi, siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa hilo. Kabla hajanipa huu ujumbe sijausema kanisani. Hakukuwa na mwanamke kanisani kwetu aliyekuwa anafunga kilemba. Hakukuwa na mwanamke kanisani kwetu asiyefuga rasta. Walikuwa wakiweka kama kawaida ya wanadamu. Ilikuwa hivyo. Tangu nilivyoshuhudia watu wengi wamebadilika, na siwezi kusema wamebadilika wote. Wengine hufunika kilemba wanapokuja kanisani, ukikutana nao mitaani wamesuka rasta. Sio kazi yangu mimi, nimefikisha ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikamjibu Bwana nikamwambia, hapa hakuna mtu wako. Akaniambia hivi, nenda kaseme na kanisa langu, kwa sababu watu wengi watakupinga kwa habari hii na wengine watakupinga kwa maandiko kabisa. Nikamuuliza swali, mbona nimeshuhudia huyu mama anatoa pepo? Mbona nimeshuhudia huyu mama magonjwa watu wengi wanashuhudia? Mbona watu wengi wamefunguliwa kupitia yeye? Nilimuuliza swali, alinipa kitabu cha Mathayo. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 20 hadi 23. Kitabu cha Mathayo. Mathayo 7 mstari wa 20 hadi 23.
Tunasoma.
Ndiyo.
Ndipo sasa matunda yao mtawatambua.
Utawatambua kwa matunda yao.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana, atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndiyo.
Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Ndiyo, unabii nilitoa.
Na kwa jina lako kutoa pepo?
Mbona mimi mapepo nimeyatoa?
Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Mbona nimefanya miujiza ya kutosha?
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe.
Ndiyo. Sikuwajua ninyi kamwe.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Nilimuuliza swali, kwa nini umeruhusu? Akasema, je, hukusikia neno langu nilisema, yaacheni magugu na ngano yakuwe pamoja, na siku ya mavuno nitawatuma watenda kazi watakaokusanya ngano na magugu. Ngano Kwa gharani, lakini magugu yatapelekwa, watafungwa matita matita na kutupwa katika moto wa milele.
Amen.
Akaniambia ya kwamba sikiliza, Paulo alisema injili itahubiriwa hata ni kwa hila. Akasema siwezi kuwazuia, lakini siku za mwisho na waleta manabii watakaofunua ukweli wa injili sahihi, watakaowaeleza watu ukweli kwa habari ya njia itakayowapeleka jehanamu na wachague wao. Akaniambia, hukumbuki niliongea na wana wa Israeli ya kwamba tazama, mbele yako nimeweka njia mbili, mauti na uzima, lakini mimi nakushauri chagua uzima. Akaniambia hivi, sikiliza, ndio maana wakasema kwa jina lako tulitoa pepo. Sio wao waliotoa, isipokuwa niliyatoa mimi kwa utukufu wangu.
Okay.
Haleluya.
Amen.
Akaniambia, je, ukusoma katika kitabu cha Wakorinto? Hebu naomba ufungue kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 anzia mstari wa 19 hadi mstari wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 na mstari wa 20. Naomba usome.
Tunasoma. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu,
Ni hekalu la Roho Mtakatifu Ndiyo.
aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Nisikilize vizuri. Mungu anataka kutukuzwa katika miili yetu.
Yes.
Akaniambia ya kwamba sikiliza, kilichonifanya mimi Kristo nizaliwe katika mwili, nilikuja kushughulika na mwili.
Yes.
Uliwahi kujiuliza, kwani Mungu alikuwa hana uwezo wa kumwokoa mwanadamu hata kwa namna yoyote? Alikuwa na huo uwezo, angeweza kuruhusu hata mvua ingekulazimisha umgeukie Mungu, lakini Mungu wetu ni wa kanuni. Aligundua kwamba mwanadamu amepotea katika roho, mwanadamu amepotea katika nafsi, mwanadamu amepotea katika mwili, na ndio maana Yesu Kristo akazaliwa na mwanamke. Alipozaliwa na mwanamke, alizaliwa kama mwanadamu na ni Mungu kamili na mwanadamu kamili, ili aweze kukomboa nafsi, aweze kurejesha roho katika ufalme wa Mungu, au roho yako iende mbinguni. Lakini alivaa mwili aweze kuuponya huu mwili, huu mwili uweze kuwa hekalu takatifu la Mungu. Haleluya.
Amen.
Nilikutana na mtu mmoja siku moja, nilienda kuhubiri Mbeya kwenye kanisa fulani, sitaki kulitaja jina. Sasa hilo kanisa, mama mmoja ambaye ni mkuu wa jimbo akaambiwa na watoto wake, kuna mwanamke kwenye moja ya tawi la kwako anapiga piga kelele kuhusu wanawake kujipamba. Ninakumbuka siku ya pili, siku ya Jumamosi, mama alikuja na kundi lake, akaanza kuniuliza maswali ya kwamba Esther, wewe huyu Yesu amekutokea. Kwanza alitaka kujua elimu yangu. Nisikilize vizuri, watu wenye elimu wana kiburi. Wanaojifanya theology wamesoma wana tabia za kiburi, na hicho kiburi kitawapeleka jehanamu. Nilihojiana naye kwa maswali mengi na nilimjibu kwa kadiri ya neema ya Mungu ilivyonipeleka kumjibu. Anasema kwamba mimi mwenyewe nina saruni. Alikuwa amevaa wigi siku hiyo, anasikia injili inahubiriwa ya utakaso, yeye akaja na wigi ili aone kama anaweza kunikomesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilimpa huu mstari wa Mathayo 7:7. Bwana nikamwambia, Bwana aliniagiza akaniambia hivi, mtaita mimi nilihubiri, mimi nilikuwa mkuu wa jimbo, mimi nilikuwa na nani. Bwana wote atawatupa pamoja na wazinzi, pamoja na jambazi, pamoja na wezi, pamoja na wote wenye dhambi, utakwenda katika ziwa la moto. Haleluya. Fungua Wakorinto wa pili 6 mstari wa 16 hadi 17. Haleluya. Naomba usome Wakorinto 6:16 hadi 17.
Wakorinto wa pili sura 6 mstari wa 6 hadi 7 tunasoma.
Ndio.
Katika kuwa safi katika elimu, Katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio na unafiki.
Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16 hadi 17.
Okay. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na mahekalu ya sanamu? Endelea.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Sisi ni hekalu la Mungu.
Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao,
Nitakaa nao,
na kati yao nitatembea,
Katikati yao nitatembea,
nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo tokeni kati yao.
Tokeni kati yao. Tokeni katika dunia. Dunia inapobuni namna ya mishono fulani, Biblia inasema tutoke katikati yao. Dunia inapobuni wanawake tuvae vipi, tuache vipi mapaja, dunia, Biblia inasema tukatengwe kati yao. Inapofika wanawake kumetoka mtindo gani wa nywele bandia, Biblia inasema tokeni mkatengwe kati yao. Haleluya.
Amen.
Endelea kusoma.
Tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu,
Usiguse kilicho kichafu. Endelea.
nami nitawakaribisha.
Yes, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nisikilize kwa makini. Naenda kwenye hitimisho la ushuhuda huu. Ni kwa nini kanisa leo hawataki kusikia kwa habari ya kutengwa na ulimwengu huu? Kwa nini watu wanaoitwa Wakristo hawataki kusikia kwa habari ya kuwa tofauti na watu wengine? Kwa nini? Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Nifungulie kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Kwa nini? Watu wengi wanajiuliza. Sikiliza, haijalishi umepewa cheo gani na Mungu, umepewa cheo gani na dunia. Sikiliza, sio kwamba shetani hakuwezi. Na hii amepiga baba zetu wa kiroho, amepiga watu wenye majina makubwa, amepiga watu wenye ushawishi mkubwa duniani, amewapiga kwa sababu shetani yuko tayari kupambana na ushuhuda wa Kristo. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17 nisomee.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
joka akamkasirikia yule mwanamke,
Yaani yule shetani.
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu
Ndiyo. Wale wanaozishika amri, na ndiyo iliyopo sasa.
na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Jamani, hakuna ushuhuda tena.
Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Akasimama juu ya mchanga wa baharini.
Amen.
Nisikilize vizuri. Kwa nini Biblia imetaja mchanga wa baharini? Unajua vitu vya thamani vingi vinatoka baharini, si ndio? Vitu vya thamani vingi vinatoka wapi? Baharini. Na ndio maana alisimama pale. Sasa nisikilize kwa makini. Nilikuwa namuuliza Bwana, kwa nini watu wote usingelazimisha waokoke? Kwani akaniambia shetani hayuko tayari kumzuia mtu asiokoke, ila shetani anachokipambania ni kumzuia mtu ambaye ndio alikusudiwa kushika sheria za Mungu, ambaye ndio alikusudiwa kuwa mtu wa ushuhuda wa Kristo. Anachopambana ni kufanya vita nao. Sikiliza, akaniambia hivi, leo kanisa liko katika vita vya shetani mwenyewe. Kwa sababu kanisa ndio uzao wa Kristo kutokana na mwanamke bikira aliyemzaa Yesu Kristo. Alipozaliwa Yesu Kristo kutoka kwa mwanamke bikira, ndio yule mwanamke anayeelezwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Kitabu hiki kinajaribu. Siku moja nilikuwa namuuliza Mungu, kitabu cha Ufunuo pamoja na kitabu cha Danieli ni vitabu na watumishi wake sana kwa kiwango cha juu. Soma kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli hata sasa tunaishi. Ni mtu pekee aliyetabiri ndege, ni mtu pekee aliyetabiri hizi taa umeme.
Zilizopo na nyakati ambazo yeye hakuwahi hata kuziona. Ni mtu mmoja anayeitwa Danieli. Lakini ukitaka kujua nyakati tunazoishi leo, soma kitabu cha Ufunuo. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo kinaeleza kuanzia Yesu Kristo alivyozaliwa. Hii sura ya 12 inamweleza Bikira Mariamu, na kisha ikamweleza joka aliyetupwa zamani, na kisha ikamweleza Yesu, na kisha ikaeleza mwisho namna Yesu atakavyorudi na namna tutakavyoishi sisi. Haleluya. Sasa kwenye hii sura inaeleza, inasema hivi: Shetani alivyoshindwa kumwangamiza yule mwanamke pamoja na mtoto wake. Siku moja nilikuwa namuuliza hii sura, akaniambia hivi, ninaposoma vitabu vya Agano Jipya, vitabu vya Injili, kuzaliwa kwake Yesu Kristo, ndio utakutana inasemekana mara Mariamu alipotaka kujifungua walipelekwa katika nchi ya Bethlehemu, akazaliwa huko. Wakati Herode anamtafuta mtoto amuue. Nisikilize vizuri, leo nataka nikueleze, shetani ni wewe au Mungu ni wewe chini ya jua. Unaweza ukatumiwa na shetani ukiwa unaishi